Hatimaye askofu atoa kauli serikali na Chadema wamalize tofauti zao. Askofu wa kanisa la Anglikana Diocese ya Central Tanganyika DCT Daktari Dickson Chilongani ameiomba serikali ikae meza moja na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili wamalize tofauti zao kwa njia ya mazungumzo. Amesema mikwaruzano inayoendelea inawafanya Watanzania kutokuwa na furaha. Askofu Dickson Chilongani ametoa wito huo wakati akiongoza ibada ya misa takatifu ya Pasaka iliyofanyika katika kanisa kuu la Roho Mtakatifu jijini Dodoma. Askofu Chilongani ameendelea kusema kuwa tumesikia jinsi pamoja na kwamba nchi yetu haina vita, lakini watu wake hawana furaha. Sio wote, wengi hawana furaha, lakini wengine hawana furaha. Hata kama jarida ile hatuliwezi kuliamini moja kwa moja, lakini ukiangalia tu mapambano yanayoendelea kati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na serikali hayaleti suluhu. Askofu Chilongani ameendelea kusema kuwa mimi sisemi nani yupo sahihi na wala sisemi nani mkosaji, lakini ningeomba viongozi wa pande zote mbili wakae meza moja wamalize tofauti zao kwa njia ya mazungumzo. Hili ni jambo muhimu sana ukizingatia kwamba wanachama wa vyama vyote viwili, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Chama cha Mapinduzi CCM, ni raia wema. Askofu ameendelea kusema kuwa tuiombe serikali yetu pia pamoja na jitihada nzuri za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan iongeze jitihada ya kuondoa kero nyingi zinazofanya Watanzania wasiwe na furaha au wawe na huzuni, kero za ubadhirifu, ukiritimba, rushwa. Na hasa hivi sasa mtu ukienda ofisi nyingi mtu anataja huduma, hawezi kupewa huduma hadi aombwe fedha. Hii nayo ni kero zinazowafanya Watanzania wawe na huzuni. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye askofu wa kanisa la Anglikana Diocese ya Central Tanganyika DCT Daktari Dickson Chilongani ameiomba serikali ikae meza moja na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili wamalize tofauti zao kwa njia ya mazungumzo, akisema mikwaruzano inayoendelea inawafanya Watanzania kutokuwa na furaha.